Jana ndugu yako umempa jina jipya MVP Aziz Ki. Watu wametafsiri kama dhihaka hivi.
Jina gani?
Azizi mapenzi.
Yeah. Naona sasa ushewe. Nikwambie kitu kuhusu Stephane Aziz Ki. The more mchezaji kama huyu anajadiliwa, anathibitisha ukubwa wake. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa sana. Na hakuna namna watani zetu watamsahau Stephane Aziz Ki. Iwe anacheza mpira hapa au ataondoka hapa, jina lake litabakia kwenye kumbukumbu yao, namna anavyojua kuwashona. Kwa hiyo ukisikia watu wanamtaja Stephane Aziz Ki kila mada, kila muda, yani mtu kazungumza jambo, Azizi yuko Dar es Salaam, mtu yuko zake mkoani, kamtaja Azizi. Kakaa mtu na biashara zake, kamtaja Azizi. Ujue tayari huyo mtu kipele kimeshaanza kuwasha. Anasubiri siku ya kukunwa. Na mkunaji ni nani? Malizia. Kwa hiyo Azizi, yes.
Stefan
Yani ukiona tu mtu amekaa tu mahala, Azizi hajacheza, yeye anazungumza Azizi, Azizi hivi, Azizi hivi, Azizi hivi, jua tayari kipele tayari kimeshaanza kuwashwa.
ndio mkunaji.
Na hicho kipele kinamuhitaji mkunaji, na huyo mkunaji ni mwamba wa Ouagadougou, Stephane Aziz Ki. Atawakuna wote wanaowashwa kuhusu yeye, atawakuna, wala wasiwe na haraka. Siku itafika watakuja na atawakuna.
Mkunaji yuko vizuri.
Mkunaji yuko vizuri. Maana ni kama wivu sasa. Maana ni kama wivu, yani Aziz Ki kutoka na Hamisa Mobeto, mtu unapata wivu, mtoto wa kiume kabisa. Yaani mtoto wa kiume kabisa, na juzi juzi tu hapo umetangaza umeoa.
Anateseka.
Juzi juzi tu mtoto wa kiume unapata wivu, mtoto wa kiume mwenzio akiwa na goma.
Maanake ni
Yaani mtu unakaa tu from nowhere tu, yani wivu tu unakushika. Azizi bana, Azizi mapenzi. Unataka mapenzi afanye na nani sasa? Yaani wewe ukiumia mapenzi anafanya na Mobeto. Unataka afanye na nani hayo mapenzi? Manake unajua Aziz Ki nimeona na hii agenda hii mmeiset very strategic. Hata kwenye mechi ya juzi. Nimeona baadhi ya vyombo vya habari eti mmeandika baada ya kutoka Dubai Azizi akosa penalty. Wivu, yani dakika chache zilizopita Azizi katoa bonge ya assist iliyofanya mechi ikabadilika kutoka bila bila ikaenda 1-1. Hamjaandika baada ya kutoka Dubai Azizi kapiga bonge la assist. Mmesubiri katoka Dubai kakosa penalty. Ni wivu. Na uwivu niwaambie, achieni wawe nao watoto wa kike ambao wana wivu wivu na mambo hayo. Watu wa kiume msipaze mishipa kabisa eti haya Azizi mapenzi, unataka kufanya mapenzi na nani? Kama wewe inakuuma, basi tuchagulie. Basi wewe chagua bana, usifanye mapenzi na Mobeto, tukupe huyu. Tuchagulieni, hatuna shida, atafanya nao. Lakini cha msingi ndio hicho. Ukiona mtu anazungumza zungumza sana mambo ya Aziz Ki, mchunguze vizuri au muulize kipele kiko wapi? Tayari kishaanza kumwasha huyo. Anasubiri aje kukunwa na atakunwa.
Mwezi mmoja umebaki.
Azizi anaga msalie mtume kwenye hizo mechi. Azizi anaweza kucheza vibaya mechi zote, sio hiyo mechi ya ukunaji. Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou.
Atakuwa anashukia sana zile rangi.
Hizo ndo mechi zako, sababu ana mafuta maalum. Unajua kipele ukitaka kukikamua, sema watu wadogo wamuelewi nyinyi. Kuna mafuta unapaka kipele hivi, unakifanya kwanza kama kinaiva hivi, kinalainika hivi.
Mpaka Zuberi ajue.
Sasa Azizi ndo michongo yake hiyo. Mechi hizi hizi za watu wenye si unawashwa hivi, anakupaka mafuta vizuri, kipele kinaiva hivi. Alafu anakukamua.
Anaitwa Mpekechaji.
Nani?
Ateba.
Panzu.
Ndo shida yenu waandishi wa habari, ndo shida yenu hiyo. Sijui, yani unajua sasa hivi imekuja staili kwamba Yanga ndo kama ndiyo content yenu mnaoitegemea mjini. Either kwa kuisema vizuri au kuisema vibaya. Yani Yanga ndo content yenu mama. Mnazunguka nayo, mnahangaika nayo. Kipindi Prince Dube hapa hajafunga goli, hajatoa assist, mlikuwa mnatoa mishipa ya shingo afunge goli. Kipindi Pacome anacheza hajafunga goli, haja assist, mnatoa mishipa ya shingo, mnabishana kuhusu. Azizi pia kila siku alikuwa na assist, lakini bado Azizi bana yuko chini ya kiwango. Amekuja mtu hapa kama kitenesi ta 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 ta. Tena mnaona kama ndo kitu gani, mnafananisha na Yanga tena. Jamani, hizo sio level zetu. Sisi Yanga level zetu ni nyingine.
Ukiona mchezaji mkubwa ujue mchezaji anacheza Yanga. Yaani kama hauko Yanga we sio story. Ndio maana hamwezi kuwajadili hao wachezaji wenu mpaka muhusishe na Yanga. Maana yake Yanga ndiyo inatoa hizo content. Kwa hiyo wachezaji wote ukijiona unacheza timu nyingine isiyokuwa Yanga, ujue ni mchezaji ambaye huna story, huwezi kuzungumzwa kwenye media. Aidha ukizungumzwa ufananishwe sasa.
Na wengine
Huyu kama Pacome huyu. Huyu kama Chama huyu. Si mchezaji mkubwa shehe, huyu kama Maxi. Yaani lazima ufananishwe na. Kwa hiyo hatuwashangai na nyie mnavyotengeneza ajenda kuwakuza hao wachezaji. Lakini viwango vyao ni vya kawaida. Yaani hao wachezaji aina yao ya mpira, mimi kama ningefanya mazoezi wiki mbili tu fit kabisa nikakomaa pale na fitness coach wiki mbili, mimi ningechukua jezi na mngemrudisha kwao.
pale pale.
Mimi hawa wachezaji wenu mnawasifia hao. Mimi nimecheza mpira ndugu zanguni. Msione hivi nimecheza boli mimi. Hawa wachezaji wenu mnawasifia sifia hao. Huko kina Pacome mnawafananisha mbali sana. Hao ni malevo za profesa. Hawa wachezaji wenu wavunja kuni hao kama vitenesi hao. Mtu aeleweke danki danki hapa. Kuna mnyama gani anakimbia yule ana mfuko hapa, anaitwa nani yule? Kangalo ndo wao sasa. Ta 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 ta, mpira gani sasa? Mimi ningefanya mazoezi wiki mbili tu, mngenipa jezi na mngeniimba kwa heshima.
Ali, mashabiki wa Young Africans saizi wameonyesha thamani kubwa kwa wachezaji wao. Baada ya mchezo wametengeneza kitu kikubwa, wanawapa zawadi wachezaji yule ambaye watakuwa siku hiyo wamemfurahia, namgawia kidogo ile na mambo mengine kama haya.
Yeah.
Kwenu ninyi mmelichukulia kama jambo la namna gani thamani ile ambayo mashabiki walitoa?
Kwanza ndugu yangu, zile hela unajua mimi nilikuwa nafikirigi ni hela ndogo. Nilikuwa nafikiri labda mtu anaweza akachangiwa pa labda 60,000 hivi, labda ikafika 150,000, 200,000. Lakini siku moja nilienda kwa Pacome Zouzoua.
Baada ya kuchukua mchuzi wake
Yes, siku ile ambako Pacome alipata zile hela. Usiku nikaenda kuzungumza, nilikuwa na meeting naye, nikaenda kukutana naye. Player wa Kitanzania wakishachukua hela hawa uzikuti baadaye.
akina Kibwana
Kibwana hela yake iliisha pale pale.
alifanyaje?
Sijui kijana ana shida gani yule ambazo zinahusisha hela. Yaani baada ya kuchangiwa ziliisha pale pale, alitoka yeye na jezi yake tu pale. Sijui alipeleka wapi zile hela. Lakini Pacome usiku nilimkuta na kile kibunda. Alikuwa na begi lake hivi. Sasa tumefika pale akazifungua mezani kwa ajili ya kuhesabu na nani. Fuzo kwa na shilingi shilingi, pana 10,000 10,000, pana 5,000 5,000, 2,000 na nini. Zile hela jumla zilikuwa 6,700,000 kama na 80 na ngapi na 3 na 2 hivi.
Zile zilizochangwa pale,
Jumla shekhe.
Sasa
Nikasema kumbe wanayanga wanakuja na vibunda vingi uwanjani, na hiyo ikafanya sasa wachezaji wanakuwa na, ujue mechi ikiisha, kama mmechunguza vizuri wachezaji wa Yanga baada ya filimbi ile pia pia pia, ni kama wana delay delay hivi.
hawatoki. Hawatoki.
Hawamjagundua hilo jambo?
au wanasubiria wasikilize nani
Mapema sana.
Kwa sababu mashabiki wao wana Yanga washampa hela mtu ambaye sio man of the match.
nani
Kibwana alipo hela akiwa sio man of the match. Mashabiki wa Yanga wanajua football. Wanaona leo nani kacheza vizuri. Alafu wao ndo wanaamua, sio sisi viongozi. Wao ndo wanaita Maxi njoo. Kwa sasa hivi ni kama kuna kudelay delay hivi, unaona mara Jobu kavua shin guard, mara kaishika. Sasa uende, anasubiri yani kama anasikilizia hivi kidogo kama naweza nikaitwa. Kwa hiyo imeongeza pia hamasa na player hawajui. Yaani unaweza ukafunga goli na usiokote. Yaani jinsi mashabiki wangu walivyotengeneza hii zawadi yao, unaweza ukafunga goli ukaassist na usiokote hela yao.
Na usipate chochote sasa.
Akaja kupewa kipa akapewa beki. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo hata haileti ule kwamba baba nataka nifunge hii nipate hela mashabiki. Unaweza ukafunga na wakupi. Wao wanaona kwamba hii mechi leo hii tumpe fulani. Sasa mechi hii ya Ken Gold bana, wamenitumia ujumbe maalum, ni ombi maalum.
Wananchi hao
Wananchi wenyewe tuma sana message sana wakiniomba, bana mwenyekiti, tunaomba ili ombi ulifikishe kwa viongozi, kwa benchi la ufundi na kwa wachezaji. Tunahisi yuko mchezaji mmoja kwenye timu yetu bado hatujampa thamani na heshima anayostahili kwa anachokionyesha akiwa na timu yetu.
kwa wanachokuonyesha.
Nikamwambia mbona naona kila siku tunafanya vizuri? Akaniambia bado. Nikamwambia nani? Wakaniambia daktari wa mpira Khalid Aucho. Tunahisi bado kama wanayanga kwa performance yake, jana jasho lake analolitoa na nini. Unajua Aucho hawajai kumuona hata kwa bahati mbaya akipewa tuzo ya man of the match. Ushakuona nini? Haijai kutokea hata kwa bahati mbaya Khalid Aucho ameingia kwenye kikosi bora cha msimu. Haijai kutokea ameshinda tuzo ya kiungo bora. Lakini sio kwamba misimu yote hiyo Khalid akiwashi. Inatokea tu kwamba yani Sasa sijui yani huwa anasahaulika, yani sijui inakuwaga vipi yani. Yani watu wakati wanachagua viungo bora huwaga wanamsahau Khalid Aucho.
Juzi pia palikuwa pana mjadala baada ya Max kutangaza.
Hata akikiwasha Khalid yani kwenye kuchagua ile na nini watu kama wanamsahau hivi. Kwa hiyo wanayanga wakaniambia tuna huu utaratibu ambao unaitwa maokoto wa kuokota wachezaji. Na wakaniomba ni utengenezee, mpaka ni utaratibu wao, sio wangu. Mimi ni kiongozi wao ambaye nawasilisha mawazo yao. Ni utengenezee utaratibu maalum huu mpango, ili sasa wao wawe comfortable kuufanya Jumatano. Kwa cha kwanza walichoniomba ni utaratibu maalum. Nikamwambia haina shida. Mimi unapokuwa na wazo dogo kwa akili yangu nalifanya hilo wazo linakuwa kubwa zaidi. Kwa sisi kama viongozi tulichokifanya sasa ili kudhibiti wachezaji wasitembee na zile hela kwenye, unaelewa, kwenye mashati. Kesho tutatambulisha rasmi kibegi cha maokoto. Hicho ni rasmi, tutakitambulisha kesho. Hicho kibegi kitakuwa kipo uwanjani. Mechi ikiisha, mimi nakuja na wasikiliza mashabiki, mnasemaje? Leo nani? Umeelewa bana? Bwana wewe Kibwana, shika kibegi chako, nenda kachukue riziki yako. Bwana Jobu, kibegi chako kachukue riziki yako. Kwa hiyo akaniomba. La kwanza ni hilo. Kwa hiyo kesho tutatambulisha kibegi cha maokoto. Lakini la pili wakaniomba, hichi kibegi kinavyoanza kufanya kazi, tunaomba mchezaji wa kwanza, yani huyu hawataki kusubiri hata dakika 90. Huyu tu siku ya Jumatano si tumpe special kwa ajili yake, yani aone kwamba hata maka utaratibu leo umeanza unayo au tena kasahaulika.
Special kwa ajili yake.
Kwa hiyo akaomba na Aucho Jumatano ndio awe mtu wa kwanza, tumpe kile kibegi cha maokoto, apite aokote riziki kwa maana ya heshima na thamani ambayo wanayanga wamempatia. Kwa hiyo rasmi sasa bwana, Jumatano mechi dhidi ya Ken Gold, Mwenyezi Mungu amjalie kheri Daktari Aucho. Hii ni iwe amecheza au hajacheza, tutamkabidhi kibegi chake cha maokoto na atapita nacho majukwaani. Wanayanga wanataka wampe zawadi. Kwa hiyo baada ya mechi hiyo inayofuatia ni wanayanga wataenda utaratibu wao sasa. Lakini huyu amemchagua mapema kwamba tumalizane na Aucho kabisa kabla tujaenda huko mbele. Kwa hiyo Jumatano wanayanga, najua wote tunampenda Daktari Aucho, tunamkubali sana Khalid Aucho. Mimi ni shabiki yake mkubwa na wanayanga wanamkubali kweli kweli. Kwa hiyo tunavokata tiketi shilingi 10,000 mzunguko, 20,000 ya kuja uwanjani. Tukumbuke pia kuweka okoto la daktari. Kama ni 5,000, ni 10,000, ni laki, ni laki ngapi, tukumbuke kuja kumpa heshima yake daktari. Kwa hiyo kibegi cha maokoto Jumatano ni kwa ajili ya Daktari Khalid. Kwa hiyo sasa na yeye Aucho sasa akazungumza na wenzake.
Walinde heshima.
Kama ambavyo Aucho alikuwa anapambana kwenye Pacome Day, kapambana kwenye Max Day, kapambana kwenye Baka Day, akawaambie na wenzake hiyo siku yake ya kuzindua kibegi cha maokoto, siku iende vizuri, tupate matokeo mazuri, ili akiwa anapita apite akiwa na furaha, sio unapita kuchukua kibunda. Sasa ukifungwa tena watu wanaondoka na vibunda vyao. Inabidi hapa watu wapambane, tushinde ili Aucho aweze kuchukua kibunda. Kwa hiyo bwana, Jumatano ni siku ya okoto la Aucho kwenye kibegi cha maokoto.
Aucho.